Namba 13, rais wa Marekani. Rais wa Marekani. Uchaguzi ni lini wa Marekani? Ni mwaka huu. Marekani wana uchaguzi mwaka huu eh? Au ni mwakani? Ni mwaka huu eh? Uchaguzi wa Marekani utakuwa na vihoja sasa. Rais aliyopo madarakani anaweza asimalize muda wake, au akimaliza muda wake atamaliza kwa shida sana, yaani anakaribia kukata roho. Kwa rais wa Marekani wa wakati huu Joe Biden anatakiwa aombewe sana, kwa sababu anaweza asimalize mwaka huu, asimalize mwaka huu. Haya mambo ni mazito, ni mambo mazito sana, lakini Mungu anasema na watu. Mungu anapotuonyesha hatutafuti kiki, anatuonyesha ili kuleta msaada. Na kwenye uchaguzi kutakuwa na matukio ajabu sana. Sitaiongea leo hii uchaguzi, bado nazidi kuomba kwa habari ya uchaguzi wa Marekani, lakini kuna vitu vya ajabu vitatokea. Tunaiombea nchi ya Marekani, tunamwombea Rais Joe Biden, Mungu ampe afya ili amalizie, lakini mapenzi ya Bwana Yesu yatimizwe Marekani. Sema amina kwa sauti nzuri.
Amina.
Marekani inahitaji mabadiliko. Ili dunia iwe salama, Marekani lazima ipate rais mwingine ambaye atakuwa strong zaidi. Watu hawajanielewa hapo.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7, anasema Bwana Mungu hatafanya jambo lolote asipowafunulia kwanza watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo Mungu anafunua. Hiki ambacho Mungu alinionyesha ni sawa, nilionyeshwa vitu mbalimbali kuhusu taifa la Marekani, uchaguzi wa Marekani, na yameanza kutokea mambo. Kwa nini Mungu anaonyesha? Kwa sababu taifa la Marekani ndio taifa lenye nguvu, ndio taifa ambalo linaongoza, ndio taifa ambalo linalinda karibia ulimwengu. Kwa hiyo Marekani ikipata shida, ulimwengu unapata shida. Ndio maana Mungu anatuonyesha. Kwa hiyo wote wa Marekani, wito ni kuombea taifa la Marekani. Yaani Mungu anapoonyesha ni ili kuponya. Mungu anapotufunulia ni ili kuchukua tahadhari, lakini kuliombea taifa. Mungu anafunua, anaonyesha kwa ajili ya kusaidia, sio kwa ajili ya ubaya. Yaani Mungu hamfunulii mtu ili tatizo baya litokee. Kwa watu wa Marekani, wewe ni Marekani, popote unaposikia sauti hii, basi ni wakati wa kuliombea taifa la Marekani. Lakini bado mambo yanaendelea. Uchaguzi wa Marekani kama nilivyosema, kama Mungu alivyonionyesha, utakuwa uchaguzi wa tofauti, utakuwa na vituko vingi, na hata yale ambayo tunadhani yatatokea yanaweza yasitokee. Kwa hiyo Mungu anasema taifa la Marekani ndio taifa ambalo lina nguvu duniani, ndio taifa ambalo linasaidia ulimwengu. Kwa hiyo taifa la Marekani likipata shida, ulimwengu unapata shida. Kwa hiyo wito wangu ni kuombea taifa la Marekani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.